Serikali yoyote ya kidemokrasia, serikali inayopenda watu wake, maana yake ni kwamba ni lazima isikilize kero. Huyu jamaa yangu anasema, huyu bwana wangu Ayubu anasema Kiswaga ulikuwa mkali sana Bariadi. Kaka, Kahama imetulia. Kahama imetulia na ndio maana nipo. Naomba nikuhakikishie tu kwamba serikali ya awamu ya sita ina staili ya kufanya kazi kwa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na nafasi katika kuzungumza. Ina maana mama huyu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama anayejiamini. Makofi mengi sana kwake. Serikali ambayo haijiamini huwa haitoi fursa nyingi hivi kusikiliza kero za nini, wasije watu wakazungumza mambo ya ovyo. Lakini ukishaona anaruhusu watu kusema kero, na amezungumza yeye mwenyewe, watu wamkosoe kwa staha, maana yake ni rais anayejiamini. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakahama, tumepata bahati ya kuwa na rais ambaye anajiamini katika kuongoza na ameteua sisi kumsaidia. Wote hapa, wote tulioko hapa mbele tunafanya kazi ya Mheshimiwa Rais. Niwahakikishie tutafanya kazi hiyo kwa uaminifu na wivu mkubwa. Tusingependa kusikia mwananchi yeyote anaonewa, anaishi kwa mashaka kwenye nchi yake ya Tanzania, kwenye wilaya yake ya Kahama. Nimesema muda mwingi kwamba matatizo yote na changamoto zote pia zinasababishwa na watu wachache sana ambao hawafanyi kazi. Mimi nimeshasema katika hotuba zangu nyingi, ukiwa Kahama hakikisha unafanya kazi ya kuingizia kipato. Mazingira tumesha tengeneza mazuri, maelekezo kupitia TAMISEMI yapo kwa wakurugenzi katika kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira ya mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Na kazi yetu sisi kama viongozi ni kuhakikisha kwamba mikopo hiyo inafika. Ndugu zangu, tumebahatika kukaa Kahama. Kama wewe umefika Kahama na unakaa Kahama, una bahati kwa sababu maji tayari yako hapa. Nimeagiza kwa sababu sikupata swala la maji, lakini mtu wa maji yuko hapa. Kama kuna swala lolote linalohusu maji maeneo yoyote yale, simu iko hapa. Nitaomba baada ya nani hapa, mtu wa TANESCO atoe simu, mtu wa maji atoe simu, TARURA atoe simu. Kuna shida ambayo unadhani kabisa kwamba unataka uipate, basi piga moja kwa moja kwa muhusika. Na kwa sababu na simu yangu mnazo, nitawapa, tuwasiliane kwa namna hii. Sasa hivi serikali inakuwa kiganjani. Mbona mimi napokea simu saa 8 za usiku? Mtu mwingine bwana, unajua hapa mwenzako sijala, melala na njaa, unamsikiliza. Kama unayo 2000 utampa, msiombe lakini changamoto zinajitokeza na tunatatua muda huo huo. Hiyo ndio serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tujivunie kiongozi wetu mkuu wa nchi kwa sababu anafanya kazi yake kwa uhakika. Na huyu mama 2025 atachukua fomu ya urais. Tujiandae kumsemea na kumpa kura kwa sababu imeonyesha ni mtu ambaye ana nia njema na taifa hili. Nina imani kubwa kwamba mikutano hii ya kusikiliza kero tutaendelea kuifanya mara kwa mara, hatutapoa, ili tusikilize upande wa wananchi wenyewe wanasemaje. Naomba niseme viongozi wenzangu katika ngazi zote mnaotoa huduma kwa Watanzania, wa Kahama. Maelekezo ambayo serikali inayatoa, rudisheni mrejesho kwa wananchi. Kwa mkurugenzi, mimi nategemea kuanzia mwezi wa pili wa tatu, usikilizaji wa kero namna hii utafanya kwenye ngazi ya timu yako ya wakuu wa idara, ili siku nyingine mnawaita wananchi kwa ajili ya swala la maji tu, hamchanganyi vitu vingi. Kwa hiyo tunategemea injinia wa maji atasikiliza kero za watu wenye matatizo ya maji. Mweka hazina atakuja sikilize kero za wafanyabiashara. Mtu wa maendeleo ya jamii atakuja sikilize kero za maendeleo ya jamii, ili kusudi sasa inapotokea sasa DC anafanya kusikiliza kero, ziwe ni kero ambazo sasa zimeshindikana katika ngazi yenu, na hii ndiyo itakuwa ni uwajibikaji wa uhakika. Maana mimi nina kata 58, nikisema nianze kusikiliza kero, yaani uteuzi mwingine utafika sijamaliza. Kwa hiyo naomba niwaambieni kwamba tushirikiane ili tufike wote, na niseme tu kwamba kuna wiki nitaiteua mwezi wa pili, nitataka siku hiyo tutafanya mikutano ya kusikiliza kero wilaya nzima. Tunafanya utaratibu, wasimamizi watakuwa watendaji wa kata. Tutasikiliza kero wilaya nzima ya Kahama, lakini pia tunafikiria tuje tusikilize kero mitaa yote na vijiji vyote kwa siku moja, ili tupate feedback ya unaowaongoza au mrejesho unaowaongoza. Je, ni wapi tunakwama? Kwa sababu mimi hali ninayoiona Kahama, kwa sababu ya timu ya watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya biashara, sitegemei kukwama. Nataka Kahama iendelee kuwa ni tegemeo la kutoa chakula cha kutosha kwa kulima mpunga, biashara ya kutosha kwa kulima tumbaku na mazao mengine, lakini watu kufunga mali za biashara mbalimbali watoke Dodoma waje wachukue mali Kahama. Na hapo ndio tutafanya sasa mji huu uwe mji wa kibiashara kabisa. Tayari ni mji wa kibiashara, na niwapongeze wafanyabiashara wote na wanakahama wote kwa kufanya kazi hiyo. Lakini naomba niwaambie pia kwamba tarehe 18 mwezi huu Mheshimiwa Rais ambaye atawakilishwa na makamu wa rais Mheshimiwa Philip Mpango atakuja kuzindua kipande cha reli kutoka Isaka kwenda Tabora, na uzinduzi huo utafanyikia pale Isaka. Niwakaribishe sana, magari yatakuwepo kwa ajili ya kufika pale ushuhudie. Kwa wale ambao hawajaona TRC au reli ya kisasa pia uko mfano pale. Kwa hiyo hatimaye maajabu mengine yamekuja kwenye wilaya yetu ya uzinduzi wa reli ya kisasa pale Isaka. Kwa hiyo nitawaambia magari yatakuwa yamepaki wapi siku hiyo, watu ambao mna nafasi mfike, na ningewaalika wanakahama wote. Magari yapo, hata kama mtataka wote msafirishwe, mtafika pale kwenda na kurudi. Kwa hiyo mjiandae ili kusudi mje mshuhudie tukio lile muhimu. Hiyo ndio Kahama. Mwisho, ninajua mambo yako mengi, lakini wataalamu wangu kwa sababu ya muda nitaka kila mtu azungumze, ila nataka angalau niwape dakika moja moja